Hello Kenyans, welcome to Kakamega Nightlife. So in Kakamega, just like Nairobi, one thing I have noticed at night, most businesses close down and they awake another type of business at night. But unlike Nairobi, where almost all the streets do have this, I was told that in Kakamega there is only one section where you will find this type of business that goes on. So I was like, why not? Let us show Kenyans, because something needs to be told, a story needs to be told. So we went here and we were driving. Unfortunately, the windshield was not that clean, but you could see actually as you peep through the glasses, you will see what is going on here. So it had rained so much. In Kakamega it's raining right now as I speak. It's raining. But you see that girl there? That is just an introduction to a brothel which does not respect weather. Whether you're cold or it's cold or it's raining, these girls in the night, they come and show up here. And of course, we found men here. We found a police car. It was there. We found a lot of women sitting and standing just on the roadside with very short skirts. Most of them had black skirts. Okay, very short micro skirts. You could think they are shorts until you come close and then you realize, oh, they're not shorts. Okay, those are the ladies I'm talking to you. So they didn't know that actually this is happening, and I was happy. Actually, their faces were not being shown. But this is the business they were doing. This is a police car, like I told you. There was a police car over here. Then there were also private vehicles parked that I didn't want to show because the number plates were so clear. And I didn't want to land any man or woman in trouble, like what was their vehicles doing in the brothels at that night, at that time. So I didn't want to take the vehicles. But as you walk like this, all these ladies standing on the sides, on this tanker, all of them, they are doing the same biz, you understand? So here we also came to see these ones who were doing the same biz, but I was trying my best to hide their faces because I didn't want trouble and I didn't want to land them in trouble as well. You can imagine everybody knowing that actually, as she leaves saying that she's going for work, this is the kind of job she's doing. So you could see these ones, but I also somehow tried to hide their faces. Okay. Oh, I'm so tired. This was middle of the night. Oh, we had to drive only once because we couldn't make two rounds here. Otherwise, somebody would have noticed, like, we ain't interested in anything, but there is information we are looking for. So we just drove once and we went about to see the other parts of the town, what is probably there. So we had to drive out of that street and leave. So I decided just to go around the entire Kakamega town. Okay, this is called Ishiwe, but it's Kakamega town anyway. And I was going through, I just noticed the same thing. Hakuna biashara serious usiku. Okay, and this was not even in the middle of the night. Ilikuwa ni saa mbili, imagine. Biashara mingi zilikuwa zimefungwa, a lot of businesses. So we just went by talking a lot of nonsense, childish talks, young man talks with each other in that vehicle. So the cameraman was busy trying to locate anything that is attractive or any serious business that was open. But most of the time, this was it. Most businesses closed down. And the few that were operating weren't even effective. Because you could imagine, like, I'm not seeing any serious competition here. Okay? None. No one is competing. People have shut down their businesses and they've gone home. This is only 8. It is at 8, at 9 haijafika. So I was pissed off. But we kept on going. We took our rounds in here, trying to locate areas maybe we have not visited that night.
and see what could be going on there. And it was almost, like Nairobi. Imechoka. Anyway, ndio kulikuwa kunaenda hivyo, unaona. So acha tu niachilie sound nyinyi msikie wenyewe.
So guys, this is Kakamega nightlife. Currently huku ni kama tu Nairobi, biashara usiku inashuka chini, watu wanakuwa less. So kuna watu wana Nairobi direct, na direct life. Wamenyamaza sana. So nafaa ku drive from this side. So my shops zimefungwa na most shops zimefungwa, kuna zenye hazijafungwa. Na saa hii ni saa ngapi? Saa 3. Saa 3 ama saa 2? Saa 2 most of the businesses ni kama zinafungwa. Naona hizo mashops zimefungwa. Makanga, unaweza shikia simu wewe? Unaweza?
Kushika hiyo.
Ah. Hivi tu ufungue kioo ukae tu utulie. Haya. Uko sawa? Afungue kioo. Usitoe simu nje, ukumbuke watu wa
Walisema ni wapi? Na huko Nairobi.
Roysambu.
Hata ukishika
Huku hakuna, si ndio?
huko sijaiona. Ukishika hata cover uweke kwa masikio, inaenda.
Kwanza mzee wa bike huyu, hebu kuwa rada naye. Unaona amesimama? Angalia mzee wa bike, muangalieni tu huyu. Oh, hayuko shughuli yetu. Okay, twende tu tuzunguke, turudi mara ya pili, mara ya tatu.
Kesho mtakuja huko.
Ha?
Kesho.
Unataka kukam? You are free.
Niko na nia, nataka kubuy slides.
Slides ni?
Viatu hizi opens.
So guys, I'm taking you literally through Ishieyue.
Motown.
More down. Huko ni more down. Onyesha hii side, cover hii side pia. Sawa.
Hey, kitambo ulikuwa unasikia ati tunaenda taona wewe. Hi, hi, hi. Nakumbuka kuna siku niliambiwa tu. Sasa tumelokota mahindi. Nimeuza gorogoro 5. Hiyo saa niko na 250.
Kamera usishike hivi, shika ikae straight, straight.
Hey, hiyo siku nilioga 6.
Hebu yako.
Nilioga 6 mapema.
Unaenda more down. Hey bro, kwani umezoom?
Ndio Motown.
Huyu jamaa una video huyu ni mwingine. Jamaa amezoom video nashindwa eh.
Nataka car.
Kwa.
Hata nifungue side nyingine.
Unaona hivi? Ulikuwa umezoom video hivyo yote?
Hapana.
Jamaa amekasirika. Kumbe wana record.
So guys,
Tunarudi huko ama?
turudi huko kwa mademu. Tunapita tu kwa mashop zionekane venye kunakaa. Lakini kaa kumetingwa. Unashutia tu ndani, usitoe kamera nje. Usikia kuoka. Unaona mtu anatoka mbio ati anakimbizana pikipiki anaacha gari. Mzuri. Sasa acha nikuchekeshe Jody. Nimepigia makanga simu. Makanga analia.
Makanga mgani?
Huyu.
Saa ngapi?
Namuuliza shida ni gani? Kompyuta imekataa kuwaka. Nikamuuliza kwani kompyuta ikikataa kuwaka kuna shida gani? Ati sasa nimeharibu kompyuta yako. Sasa kompyuta ni kitu ya kufanya ulie. Haya sana wewe. Ngojeni nikufe. Usave machozi. Sasa wewe unaonyesha huku, unaonyesha huku. Nice. Nenda karembo. Uko poa? Kupe lift.
Unataka lift?
Ndio yeye asheza. Ninataka kupita pita tu. Yaani usiku wewe niambie naenda na maspidi. Acha nifiche sura hata asijue mimi ni nani. Haya. Sasa ni cameraman tu. Tumeenda huko kweli?
Wapi?
Huko.
Si tulipitia huko.
Ah. Ah. Kwa hata ni giza, hata mtu hawezi jua kuna mtao.
Tao ya giza.
Hapo kunaitwa aje?
Wapi? Tumerudi tu pale.
Tumerudi tu bana. Yaani barabara town ndogo, the smallest town inaitwa Isheywe. Na hii bado ndio inaitwa Kakamega town. Hii ndio town imetoka nimeona. Bro, mulika hizi biashara za huku. Town imechoka.
Metelo baba ya Shita alikuwa anakaa hapa.
Alifunga kazi?
Ah, sahii nikagonjwa, stroke ilipiga.
Stroke.
Eh,
Anachukua na stroke ya nini sasa huyu?
sijui hapo. Nasikia tu side moja imekufa, ingine iko hai. Kama ule bibi ya simu.
Kitala alifanya kazi hapa sana.
Oh. Pigia shetani.
Kupata kama onda Kisumu.
Simu nifanye nini? Yaani bado ugimu. Enda huko, ndaka ngeni bado ugimu. Sasa tuende home. Njia gani? Straight.
Ah, hii.
Piga kona.
Ingia huko.
Hata huku eh. Anaweza malasari. Kuna watu wanaomba pesa hapo. Maganga na chikiama choko chao. Unawachukua? Hapo nalala kwa class. Tuende tu down hivyo ama tuingie tu?
Twende down, twende down.
Tuende down.
Huku tunarudi mahali tulitoka. Hiyo duka ya viatu ilikuwa hapa. Imefungwa.
Yaani venye biashara imefungwa bana. Alafu aje
Hivyo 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 hivyo.
juu.
Yeah.
Ah, kateni video sasa tumemaliza. Bloody hate.